That he used to allocate more millions in his Kiharu constituency.
No, hiyo kitu inakuanga imewekwa, budget imewekwa, na hata ukienda kuangalia utapata even kwa nani Junet ambaye anapiga kelele hiyo anapata pesa mingi kushinda nani, kushinda Kiharu.
Kiharu. You need to do your research.
Kiharu inapata 180, 186.
Suna East, while Suna East, 131 million.
Suna East inapata 131 million.
Yeah, and yet the Suna East is more large in terms of kilometer per square area.
But few.
Not few. Do you know the population of Suna East? It's even more than Kiharu.
Okay, I don't know how they are.
Do your research.
I don't know how they are.
I normally tell you to do your research and avoid propaganda.
Okay, oh no, just listen, just listen. I don't know how they are calculating that hesabu ya
Yeah.
nini, but unapata mostly inakwanga 187 million, ile iko chini ni 137.
While others were getting 125.
Now Mbadi nani Junet amekaa kwa parliament for how many years?
I think he was first elected in 2013.
No. This is the 20th year of nini?
As a
Amekuwa for 15 years.
Junet came to parliament in 2013. That is when Suna East. At first it was Migori. I normally tell you to do your research.
2013,
2013, that is when we had Suna East and Suna West, a constituency.
Yeah, 2013, then 2017, this is the 15th year.
So 2013, 2017, and 2020. This is the 15th year.
Yeah,
Yeah, you are just, I was trying to inform you more.
No, you cannot inform what I know. It's 15 years now. Eh? But Kiharu,
Yes.
Huh?
nani amekuwa for how long? This is the 10th year.
Kiharu, yeah, he was first elected in 2017.
Hii ndio miaka yake ya 10. Yeah.
Excuse me, kuna hii issue yenye ulijaribu kuzungumzia ya Ndindi Nyoro. Ndindi Nyoro, I think, is one of the leaders coming from the mountain. According to what happened, yes, is it really on point or it was just a political aspect that could affect that issue?
That was just a political, because these guys walitafuta njia ya kutoa Ndindi kwa hiyo kiti. Walitafuta allegations ikashindikana. So wakaamua kuileta kipolitics ndio wapate njia ya kumtoa. Unaona? Now even hata umenirudisha kwa nini yangu ambayo nilikuwa nataka kuongelelea. Unaona Ndindi Nyoro ako, this is the second term yake, na enda Kiharu uone kazi Ndindi Nyoro amefanya. Enda hapa Embakasi East, Babu Owino, hii ndio second term yake. Angalia kazi amefanya. Na the so called what? NGCDF money ambayo ni 170 million hapo. Eh? Then enda kwa Junet Mohamed ambaye analeta allegation ati nani alikuwa anatoa pesa mingi kwenda kwake, amekaa, this is the 15th year yake, third term yake. Enda angalie Suna amefanya nini? Eh? Enda kwa huyu Ichung'wah ambaye analeta hizo siasa ndogo ndogo, amekaa hapo for more than this is the fourth nini yake, the fourth or the third
The fourth? A fourth what or third what?
term.
I told you to do research.
No, but no,
I told you to stop embarrassing yourself.
I'm asking you, is the fourth term or the third?
Do research. Do research.
Because no, is the third.
This is his second term. This is second term. This is
Alikuwa wakati wa nini? Mwanzo wa Jubilee. Alikuwa. Yeah.
Jubilee came into existence in 2017. At first it was TNA and URP in 2013.
No, TNA. He was in TNA. He was in TNA.
By that time there was an MP called Nguyai.
Ngariai pass, then by election akaingia nayo.
Nguyai. In Kikuyu constituency.
Yeah, akaingia nayo. So this is the 15th, the third term yake. Tunahesabu hivyo. Na uende uangalie kazi amefanya. So unapata hao watu ambao wamekuwa wakipewa pesa mingi na hawafanyi kazi, wako na chuki na vijana wadogo. That's why I'm telling you, inafaa tuondoe hawa watu wote wazee. Tuweke watu kama kina Ndindi Nyoro, Babu Owino, the guys ambayo wametoka kwa shida ya chini, wanaelewa mtu anasumbuka aje pale chini.
Kuna mtu ambaye anajua analala njaa. Na